Wakenya wenzangu, habari zenu? Habari zenu tena. Kitu ya kwanza, the first thing I want to tell my fellow Kenyans is usishikie mambo ya Duale. Duale ni mwizi. Duale has got no history in Kenya. Duale baba yake alikuwa shifter. He was opposing the Kenya government. Alikuwa militia. Kwa hivyo mtoto ya militia bado ni militia. We got total respect with other Kenyans. Tunaheshimu Wakenya wengine. Nobody hates Somali community. Saa huu ukitoka nje saa hii utakuta Msomali hawker ambao anauza belt, mshipi, hats, kofia. Kwa hivyo kama Wakikuyu wako na shida na Wasomali, wangeanza na hawa hapo, sio? Kwa hivyo ni mrongo tupu. Tulieleza wengine wengine. I'm also today happy to see Mr. Matiang'i. He was with us, I was with him when he was the Interior Ministry. Alituuliza Al-Shabaab tuangamize namna gani? I was a chief mkutano ya Garissa. Niliwaambia usitafute Al-Shabaab mahali ingine. Sisi hapo machiefs ndio sympathizers, and once we are ready to flush them, Al-Shabaab ataisha. Alinipatia job group, nilikuwa K, he gave out instruction to the PS. Thank you very much. Let us come to the point now. Let us come to the Gachagua, Muturi, Kilonzo. You know what the Somalis are saying? Vile Duale anasema usiku, anasema watasambaraka, wataenda, Matiang'i atasimama, Rigathi pia hivyo hivyo, Kilonzo, alafu Kilonzo ataruka upande yetu. Kwisha. Lakini hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Kwa hivyo we are leading a crusade. Now I started a caravan. Na tunaenda mpaka Northeastern. Tunataka nyinyi pia mkuje huko tu, let us falsify them. Kitu majabu, our governor in Mandera, period of the last election, he was staying a flat in Hurlingham. You know how much a flat cost in Hurlingham? Today, alinunulia kijana yake 100 million plot ya Karen. Bibi yake wawili hivyo hivyo. Haya, Parkland, 2.4 million billion shillings in the where is he getting this money from? Kitu majabu, juzi aliitwa kwa Senate. He was unable to know the difference between a seedling and a seed. I'm a farmer in mahali naitwa Kalalio, just 18 kilometers. Kama mimi sijapata hiyo seedling, na it's along the bank of the river. Sema mahali ingine. Sema mahali ingine amelete, kama in my home village, just 18 kilometers from the headquarters office. Mahali gani alipeleka? Ni uongo tupu. Ni uongo? Ni uongo tupu. Haya, Eldas MP alisema ati mimi nilijenga shule 48 primary schools in Eldas. Na alisema Eldas is bigger than Central Province. Can I ask him only one question? Location moja katika Mathira constituency, location moja, the voters are over 20,000. Na yake Is no more than 17,000, the whole constituency. Sasa anajivunia nini? Ni maendeleo gani anajivunia huko Eldas? The only thing is he's a broker. He hops from one party to another. Asanteni sana. Mungu abariki nyinyi. Rigathi, Kenya ni yako. Kilonzo, chungana na Farah. Ni mwizi, ni mwizi. Chungana. He kneels down, he kneels down when he wants something from you. God bless you all. I am representing Northeastern DCP. God bless Kenya.
Asante. Have Senator Wambua on behalf of our cousins. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Kuzo hi.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana nipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitaongea maneno mengi. Mwanzo, Reverend, we are so blessed. We are so, so blessed by your ministering this morning. Na ukanikumbusha neno moja ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha yangu. Now be strong and do not fear. I've realized, Reverend, ni kabla sijasema nilikuwa nataka kusema, kuna jambo ambao Mungu anachukia sana. And that thing is called fear. Yaani watu ambao wako na uoga, Mungu anachukia, hapendi watu wa uoga. No wonder when Moses died, God told Joshua, and your cousins wame.